Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli haya yanayozungumza Mheshimiwa Gavana ni masala ya kiwazimu wazimu, hayaingia akilini. Leo kama jumba lataka kupigwa bomu lianguke, basi watu wote wale watoke kuanzia saa 12, waenda wapi? Mheshimiwa Gavana, wanaenda wapi? Umewapangia waende wakaishi wapi? Masaa hayo manane waende wakaishi wapi? Sasa gavana, masala ambayo wayazungumza ni masala hata mwendazimu hayamwingia akilini. Kwa hivyo gavana, ungetafuta utaratibu ya hawa watu watakwenda wapi, ama hii nyumba itavunjwa vipi? Lakini usituambie ati watu hao watoke kwanza saa 12, wengine ni wagonjwa, wana magonjwa tofauti tofauti ndani ya manyumba, waenda wapi Mheshimiwa Gavana? Kwa hiyo masala haya hata mwendazimu hayamwingia akilini, kwa sababu nyinyi ndio wenye makosa. County government mwenye ku approved ni waziri, machief officer, basi hao wafute kazi, kwa sababu hata waziri mwenyewe hajaongelea, wewe gavana ndio unaongea kama vile William Ruto. Kwa hivyo waziri wako ndio mwenye kupata ndio kuleta shida na machief officer. Kwa hivyo hawa kwanza ungeliwafuta, kwa sababu hao ndio walisababisha masala haya. Leo raia wako wenyewe uwatese wewe Mheshimiwa Gavana, uwatese. Mimi nakushangaa gavana. Gavana, masala haya hata mwendazimu hayamwingia akilini, masala ya kiwazimu wazimu hata mwendazimu hayamwingia akilini. Leo umetoa wapi authority hii kuwafurusha watu saa 12 mpaka saa 8, masaa 8? Mheshimiwa Gavana, kuwadhalilisha wananchi wako. Leo gavana, haya haingia akilini bosi. Pili, Mheshimiwa Gavana, masala ya insecurity ya mapanga, hati mtu ende kwa hardware aandikishe jina na nini, basi mtu atakana awe na KRA aende paka kule andikishe PIN number hizi zote andikishe, basi sema iko kama mtu atembea na bunduki. Haya ingia akilini Mheshimiwa Gavana, masala unazungumza wewe ni kama ambaye mtu ambaye anakula migoka. Haya ingia akilini. Mapanga huwezi kwenda dukani ukaandikisha jina na ID na nini, kwani ni bunduki? Mheshimiwa Gavana, masala mengine wayafanya, mimi namunga mkono Mheshimiwa Tenge haya anayoyafanya. Mimi nilikwambia Mheshimiwa Gavana Tenge amezungumza masala ya matibabu ambapo kwa umeenda mbio Coast General. Waislamu nimekuwa wanapata shida katika Coast General Hospital. Mheshimiwa Tenge, mimi nakupongeza sana. Leo huyu kwa nini basi kama Mheshimiwa Tenge ndio anatetea raia, kwa nini usimpate hata wizara ya culture ama wizara ambayo aweza kutumikia wananchi, Mheshimiwa Tenge? Kwa sababu Mheshimiwa Tenge kila kitu atachokizungumza ni kweli kiko ground. Kwa hiyo hawa advisor wako wako advise vipi Mheshimiwa Gavana? Kwa sababu huna ushauri kupitia washauri wako huna. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, hapo umefeli leo kwa mazungumzo yako kwamba ati watu watoke kwa manyumba sio ndio wapi. Sasa basi kawatie baharini, basi kawatie baharini hawa watu watoke saa 12 mpaka masaa 8 watie baharini, kwa sababu huna mipangilio ya kuwaeka hawa. Wengine ni wagonjwa, wengine na maradhi tofauti tofauti. Mheshimiwa Gavana, mimi hapo sikuungi mkono Mheshimiwa Gavana, hapo umekosea wananchi wa Mombasa County. Mheshimiwa Gavana, mimi siko pamoja na wewe wala raia wameghadhabika na wewe. Shukran sana.